Praise God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama, mumeamka salama katika siku yetu ya baraka tena ya neema. Tumeianza wiki ya kwanza ya mwezi wa 9, Septemba. Yes, tarehe 2 ya ni wiki ya kwanza tumeianza ya mwezi wa 9 ambaye Mungu ametubariki nayo. Tumeanza mwezi mpya na wiki mpya. Kwanza Mungu awabariki na muwe na wiki njema na mwezi mwema sana, na utakuwa mwezi wa utukufu wa Mungu. Neema ya Mungu iwajioneshe na itukuke kwenu. Utukufu wa Mungu utende makuu kwa maisha yenu. Bila ukawia, wapendwa, ni ndugu yenu Apostle Simon Claude katika kipindi chetu kizuri cha Amka na Bwana. Mbele ya kwanza wiki hii na mwezi huu, acha tumrudishie Mungu sifa. Popote uliwepo, mwambie Mungu asante. Amekulinda miezi yote hii 8 iliyopita, na bado tunabakiza miezi michache, miezi mitatu ili mwaka ukwishe. Kwa hiyo tunaomba yale ambao hujayaona mwezi wote, yale hujayaona mwaka wote, kabla mwaka hujaisha, mwaka huu usiishe bila kuona utendaji wa Mungu na ukuu wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu akajitukuze na akutendee makuu na maajabu. Neema ya Mungu ikadhihirike kwako na Mungu atende miujiza juu ya maisha yako. Ashukuriwe Mungu mwenye upendo aliyekulinda miezi 8, aliyeanza kazi njema ndani ya maisha yako na ataitimiza katika miezi mitatu inayobaki. Ninaomba miezi mitatu hii inayobaki, mwaka usiishe haujaona utukufu wa Bwana. Yote huwezekana kwa waaminio, na Mungu ainuliwe sana na abarikiwe kwa wema wake na upendo wake. Bila ukawia, tusome kitabu cha Kutoka. Yes, sura yake ni ya 34 mstari wa 29 na wa 30. Panasema hivi: hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwake. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa uso wake umeng'aa, kwa sababu Mungu amesema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israel walipomwona Musa, tazama, uso wake umeng'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia vizuri kwamba Musa mwenyewe hakujua kama ngozi ya uso wake umeng'aa, hakujua kama uso wake umeng'aa. Lakini Haruni na wana wa Israeli walipomwona waliogopa kumsogelea, kumkaribia, kwa kuwa alikuwa ametoka kuongea na Mungu, kukutana na Mungu. Kuongea na Mungu ni maombi. Tunapoomba tunaongea na Mungu, tunafanya ushirika na Mungu. Sometime tunapoomba mara nyingi hatujui kama kuna utukufu tunaopokea. Alishuka mlimani na presence kubwa, hata binadamu wa kawaida wakaogopa kumsogelea. Kama binadamu wameogopa, je, mapepo ingekuwaje? Giza lingekuwaje? Juu alikuwa ni nuru, giza alingeweza kumkaribia. Mlimani ni mahali mtu anajitenga akienda kukutanana na Mungu. Ni kweli una madhabahu yanayokutetea ambao ni kanisa lako, na ni vema kila mtu awe na kanisa ambao kuna madhabahu, anasema haya ndiyo madhabahu yangu, hapa ndipo natoa sehemu zangu za kumi na sadaka zangu.
Kwa hiyo ina maana madhabahu yanakuunganisha wewe na Mungu wa kiroho. Kwa hiyo unakuwa unamwambia Mungu, ninakuamini kwamba unaishi na umeniunganisha na huduma hii. Kazi ya madhabahu ni yako kati ya roho na mwili, kwa hiyo yanaviunganisha. So ni vema kuwa na madhabahu yanayokutetea. Ni vema kuwa na madhabahu ambao unakuwa mshukuru eko Mungu. Ni vema kuwa na madhabahu ambaye Mungu hupokelea sadaka zako na sehemu zako za kumi. Kwa hiyo si vema kuishi bila madhabahu. Kwa hiyo sasa, mbali sasa na madhabahu yanayokutetea, unahitaji madhabahu ya kujijenga mwenyewe. Kwa hiyo ni vema uwe na madhabahu binafsi. Ndio maana Musa alienda peke yake akawaacha wana wa Israeli. Si kina kwamba Mungu hakuwa anawatokea. Kuna muda alikuwa anahitaji kuongea ana kwa ana na Mungu. Kuna kipindi Mungu alikuwa anatokea wote. So hii moja alikuwa anaenda kukutanana na Mungu. Kwa hiyo alipanda mlima. Kwa hiyo kuna wamoja madhabahu yao ambao ni mlima. Ni aje unaweza ukachagua madhabahu yako binafsi ili uwe unakutanana na Mungu kibinafsi? Ni pale ambapo ukiomba ukiwa peke yako ndipo unasikia, yani wingu linafunguka kwako, ndivyo unasikia kuomba ukijiachilia, kusikia maombi yanaingia kuwa deeper. Kwa mfano mimi ili niombe nisikie niko deeper, naingia kwenye chumba changu. Mwingine huingia upanda mlimani, mwingine huenda kanisani, mwingine kutafuta chumba cha hoteli akajifungania hupo, mwingine kwenda porini. So pale ambapo unasikia ukiomba ndio unakuwa na connection na Mungu. Hayo ni madhabahu yako. Chukua muda wewe peke yako upande au unenda ukutanane na Mungu. Kwa tukisema panda mlima, si kupanda mlima tu. Unaweza kuingia kwenye chumba chako ikawa mlima. Unaweza kuingia kanisani ikawa mlima wako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mlima wako wa maombi ambao unakutanana na Mungu, ambao una communicate na Mungu, ambao unaongea na Mungu. Na kwa hapo unapozidi kukutanana na Mungu na kuongea na Mungu, kuna presence, kuna utukufu wa Mungu unakujia. Na huyo utukufu unatikisa ulimwengu wa giza. Kwa kuwa ulimwengu wa giza huwezi ukasimama mbele ya utukufu wa Mungu. That is why mapepo yanavamia biashara yako. Huna personal altar. You must have a personal altar. Unatakiwa uwe na madhabahu ambayo unapanda unakutana na Mungu. Hapo ndipo mtu hujijenga. Hapo ndipo mtu hupokea utukufu. Musa alirudi wakaogopa kumtazama usoni. So kwa hiyo ina maana ili katika ulimwengu wa roho giza lisiwe na lisikukaribia au lisipige vilivyo vya kwako au visishambulie maono yako, unatakiwa kuwa na mlima wako wa maombi, unatakiwa kuwa na madhabahu. So kwa hiyo utukufu wa Mungu unapoendelea kuzidi, ndivyo giza linakimbia, ndivyo uchawi, mamlaka ya kuzimu yanakimbia, yanakimbia maisha yako, yanakimbia familia yako, yanakimbia huduma yako na wito ulio ndani yako. So kwa huyu mwezi mpya tunaoanza, acha utukufu wa Bwana ungae, ukuangazie, ukapige mapepo yote na mipango yote ya kuzimu yaliyoandaliwa mbele zako. Mwaka unabakiza miezi mitatu. Ndani ya hii miezi mitatu, vilivyokataa katika miezi 8, uweza wa Bwana ukavikogote na kuvirejesha katika jina la Yesu. Kama kuna nguvu ya kichawi iliyokusimamia ikaziwia safari yako, ikaziwia biashara Zako, ikaziwia kazi zako, ikaziwia mafanikio yako, na tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu na uwezo niliopewa na mbingu, ninapiga hilo giza katika jina la Yesu, ninapiga huyo uchawi katika jina la Yesu, ninavunja hivyo vizuizi, ninavunja minyororo ikakuachilie katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikakuangazie, utukufu wa Bwana ukakuangazie. Giza linakimbia, linaachia biashara yako, linaachia safari yako, linaachia familia yako, linaachia kazi zako katika jina la Yesu. Tumeingia mwezi mpya, acha pawa utukufu mpya, new month and new glory. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu, mwezi mpya na utukufu mpya in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo tunapoanza huyu mwezi, tunaomba by fire, by power, tunaomba kwa moto na nguvu. Ninaomba moto utembee na wewe, utukufu wa Bwana utembee na wewe katika jina la Yesu. Katika wiki hii tunayoianza, utukufu wa Bwana kutangulie kwa kila unachokifanya, ujikute giza lote limekimbia, utukufu wa Bwana ndio umekukatia njia in the mighty name of Jesus. Kwa mwezi huu tunaoanza, utukufu wa Bwana kwa kutangulie. Tunaanza kwa maombi ya moto, tunavunja na kubomoa. Begin to pray, fire prayer. Rikata zupariamata zokotabaya rimashika zupapapapa. By fire, by power, by fire, by power, I destroy every plan of darkness over your life in the mighty name of Jesus. I rebuke every barrier in the mighty name of Jesus. I rebuke every plan of darkness over your life. May you shine in your business. May you shine in your job. May you shine in your calling in the mighty name of Jesus. Unavyotembea utukufu wa Bwana ukakufurike. Unavyotembea nguvu za Bwana zikakufurike. Uwezo wa Bwana ukakufurike. Neema ya Bwana ikakukatie njia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, begin to pray. Begin to pray. Kila kizuizi cha kigiza kiliozuia project zako, kiliozuia vilivyo vya kwako, ninavunja, ninaharibu, ninaondoa hicho kizuizi katika jina lipitalo majina yote na mfalme wa falme. Pray, my friend, pray, pray, pray in the mighty name of Jesus. Rikotazaba ropa pa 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 pa. Pray in Jesus' mighty name. Pray.